Kumekucha, dude ndo limetua. Kumekucha. Hapa ni kuvaa gwanda tu, kugeuka moto, lakini hakuna mimi ni mwenye dhambi sana, mimi ni malaya sana, dude ndo limetua. Dude limetua. Tena nikwambie, yoyote uliwahi kutaja Yesu, Yesu linakujua. Hakuna cha nimechanja wewe linakufyeka. Dude ndo limetua. Yaani mimi ambaye mmoja anasema chanjo ulizochanja zote hizo, nikasema kwa bahati mbaya sina hata moja. Sina hata moja. Utajua Mungu alinificha wapi. Yaani ni vitu siishi kwa sababu watu waliwahi kuchanjwa ili wawe salama. Mimi sijawahi kuchanjwa chanjo yoyote kwa kipimo chochote utakachopima au kwa kuangalia mwili wangu kwa namna yoyote. Kwa hiyo ukiliingia chanjo mimi kwangu yaani kama kuna chanjo zina kinga, mimi niko hapo. Nimezaliwa kijijini kiasi kwamba hata chanjo zilikuwa hazifiki kule. Kwa hiyo tuliozaliwa kijijini la kweli kweli. Alafu mama alijifungulia nyumbani. Kwa hiyo hakuna cha hospitali wala nini, mambo yote yaliishia nyumbani. Kwa mwili hauna chanjo yoyote. Nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimekuja kutokea mjini, niko na Yesu. Nimetokea mjini, niko na Yesu. Ukanitishie chanjo ya kwamba hii ndio usalama, hamna kitu. Sembuse chanjo zingine zote zile hazikuwa na ulazima, hazikuwa na hila. Limekuja hili lingine ambalo nyuma yake lina meno, nyuma yake lina meno, lina haraka, limetengenezwa kwa haraka, likali, lina lazima, ndo kanishike nalo, ndo litanisaidia. Ambazo hazikuwa na ukali, sitachanja. Huyu alikuwa wapi? Nilikuwa mbinguni. Nilikuwa mbinguni, ndio hivyo. Twende tusome. Akina Mathayo. Mlisho mwandutu mwa sungura. Twende tusome sasa, tusome na kitabu chako. Toa kitabu, chukua Biblia, soma mwanguku, soma. Soma liko lizuialo, soma. Najua kumeshatupa kule, unataka usime na channel na naondoka. Ninaacha kuhubiri na sikusemi wewe, nasoma Biblia nikoanisha na akili yako mbovu. Soma baba, soma, soma.
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu,
Basi ndugu, tunakusihi Msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu.
wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Msishtushwe kwa roho wala kwa neno. Imekwisha kwapo.
Mtu awaye yote
Awaye Mwingira yoyote, Kakobe yoyote, Mbarikiwa yoyote, Gwajima yoyote, Lusekelo yoyote, Mwafirombe yoyote, nani mwingine? Magembe yoyote, wa TAG yoyote, wa Assemblies yoyote, Kakuzi yoyote, yani awaye yeyote. Wote unaowajua wewe, wote ni watu. Awaye aliyesoma vyovyote, mwenye digrii yoyote, mtu awaye
asiwadanganye kwa njia yoyote,
asiwadanganye kwa njia. Ahubiri YouTube asiwadanganye, ahubiri Facebook asiwadanganye, akasema akienda Ikulu asiwadanganye, akasema akapambe serikali asiwadanganye, awe upande wa serikali asiwadanganye, awe kinyume cha serikali asiwadanganye, kuwepo na posho analopata serikalini asiwadanganye, awe anawindwa na watu ambao wanaonekana pengine wako kinyume cha Mungu asiwadanganye kwa njia. Asitudanganye nini?
maana haiji
Haiji siku ya Bwana
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja ule
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu,
mwana wa uharibifu,
yule Pingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
Yule mpingamizi juu kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuambia watu wote ondokeni kanisani, mimi ndo korona, mimi nikiingia wote nawaua, kwa hiyo hakuna wa kuabudu, lazima wote mnisujudie mchanjwe ndipo mwingie kusali, lazima wote mnisujudie vaeni barakoa ndipo mwingie kusali. Atajiinua na kusema magonjwa yote Mungu wenu anaponya, ila mimi naitwa korona, mimi siwezi kuponywa na Mungu awaye wa aina yoyote. Mimi ndo mfalme, mimi ndo bosi wa magonjwa yote na miungu yote. Nasema kwa manabii na kwa wahuni na kwa waliokula sadaka za watu na kwa walioanza kuhubiri kwa kusomea, watakuepukia kanisani, lakini kwa midude iliyoshuka kutoka kwa Baba yenyewe itakaa mahali pa ibada hata siku ajapo mfalme wao aliowanunua kwa damu ya thamani. Wapambe wako watavaa barakoa, watavaa barakoa. Sio jamani, linatisha na hakuna nyayo tisha. Mlishaiba hela za watu, mlishakula hela za watu, mkaambia watabarikiwa. Walitoa cheni, walitoa vitu vyote vya dhahabu, vyote walitoa, ukajirundikia wewe, ukaweka kwenye miakaunti, una mihela ya kutosha, alafu baadaye unaanza kuvaa linatisha hilo hilo hilo, linaua hilo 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 hilo. Hamna, wewe ndio umekula vya watu blaza, wewe ndio umekula vya watu na utavitapika awamu hii, utavitapika. Inawezekana walikufundisha wizi na ukujua wanakufundisha wizi. Unaacha wito wa Mungu wa kutembea kwenye njia za kuambia watu nani alishuhudia ya damu. Unaanza wito wa kwenda kusomea ili ujue njia bora ya kuiba hela za watu na kujitajirisha na kuacha wao masikini. Alafu leo hii ule wewe tukatite sisi. Leo hii ule wewe twende haja sisi, tukatite sisi. Maidia ulikula mwenyewe, utakunya mwenyewe, unaenda chooni mwenyewe. Soma, soma, soma.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Yeye ndiye Mungu.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa
Usikie sasa, sikia. Sikia mwa Kitwanga, mwa Filimbi. Sikia. Katerero. Sikia. Rwekosho. Sikia. Imakumba. Sikia. Sikia. Tusome sasa, lakini nipo fanyeje? Aya, lizuialo nini? Lizuialo nini?
Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
Lizuia mwalijua. Ni yupi hapo sasa? Yupi apate kufunuliwa? Ni Yesu, ni mpingamizi. Kuna linalozuia huyu apate kufanyaje? Kufunuliwa. Sio Yesu kuja. Kuna linalozuia huyu asifunuliwe. Kuna linalozuia huyu asifanyeje? Hili sio kanisa. Kanisa lenyewe haliji mpaka afunuliwe. Kanisa lenyewe haliondoki mpaka afunuliwe. Ila yeye kufunuliwa kwa dhahiri duniani lipo lizuialo. Ndio Biblia ninasoma mimi. Malizia.
Narudia mstari wa 6. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
Mwalijua.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Yupo azuiaye sasa. Hapa haizuii, haiongei kuja kwa Yesu, kuja kwa hilo dude, kuja kwa huyo mtu mpingamizi, ili akisha pita duniani akafanya anayotaka kufanya, ndipo Yesu atasema mimi watu wangu hawatishi na dhiki. Watu wangu wanao uwezo wa kupita katikati ya dhiki na